Tafute mahala kingine. Hebu piga magoti, mtafute Yesu. Kama ni watoto, watoto wanapatikana kwa Mungu. Kama ni baraka, baraka zinapatikana kwa Mungu. Kama ni amani, amani inapatikana kwa Mungu. Mimi sijawahi kuona mtu mwingine atoaye amani isipokuwa ni Bwana Yesu peke yake. Yeye peke yake ndiye aliyesema nitaenda kufa kwa ajili ya wanadamu. Yeye peke yake ndiye aliyesema nitaenda msalabani ili nirejeshe amani ya wanadamu. Ukimpata huyo umepata kila kitu. Ukimpata Yesu umepata na amani. Ukimpata Yesu umepata na watoto. Ukimpata Yesu umepata na baraka. Ukimpata Yesu umepata na ulinzi. Hata ukiache mlango ukiwa wazi, Yesu yupo anakulinda. Yesu anakuwa mlango wako. Yesu anasimama mlangoni. Hakuna mchawi anayeweza kusogelea nyumba yako. Haleluya. Watu wa Mererani, haleluya. Watu wa Mererani, haleluya. Tunamhubiri Yesu wa amani. Tunamhubiri Yesu wa amani. Mimi sijawahi kuona mahali ingine ambayo amani inapatikana. Ukifunga nyumba, ukiweka mlango tano, bado utaweka na jiwe na jiwe na jiwe na magogo na magogo, bado maadui watapitia tu. Lakini ukimpokea Yesu, Yesu kuwa mlinzi wa maisha yako, hata ukiacha mlango ukiwa wazi, hakuna mtu anayeweza kuingia, hakuna mtu anayeweza kuingia, maana amesimama Bwana wa amani, ameshika upanga kwenye malango yako. Hakuna anayeweza kuingia, hakuna anayeweza kusogelea. Amesimama na upanga wa moto, amesimama na kulinda ukiwa wewe umelala. Yeye ni Bwana wa amani, ni yeye ambaye hatasinzia, yeye ambaye hatalala usiku na mchana. Hebu chukua maamuzi, hebu chukua maamuzi ya pekee, hebu chukua maamuzi ya pekee popote ulipo. Bwana wa amani yuko mahala hapa, Yesu yuko mahala hapa, amekuja kutafuta kilichopotea. Unasikia sauti hii? Yesu yuko mahali hapa, amekuja kutafuta kilichopotea, amekuja kutafuta waliokosa amani ili awarejeshe amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona uchungu kubwa sana kwa sababu tunachezewa na wachawi, tunapotoshwa na wachawi, tunadanganywa na shetani. Shetani ni mdanganyifu toka mwanzo. Biblia inasema alikuwa pamoja na Mungu, akawadanganya malaika, akawadanganya huko mbinguni, akatupwa duniani pamoja na wale malaika. Biblia inasema hivi, amekuja kutudanganya sisi, amekuja kutuaminisha wachawi, amekuja kutuaminisha ulevi, amekuja kutuaminisha uzinzi. Sasa Yesu amekuja kutuaminisha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yesu amekuja ili kuturudisha kwa Mungu. Oh, nasema pate Yesu upate amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hebu tusome Biblia. Kuna neno unasikia tusome. Kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 27. Kitabu kile cha Yohana. Naomba tusome. Mtu mmoja anisomee kwa sauti kubwa sana. Hebu tuone amani, nani anatoa amani? Watu wengi wamekuwa na pesa lakini hawana amani. Watu wengi wamekuwa na manyumba mazuri lakini hawana amani. Ikifika usiku wanasumbuliwa na mizimu. Ikifika jioni wanaanza kupoteza amani. Wao hawataki usiku uingie, kwa sababu usiku ukishaingia wanasumbuliwa na mizimu, wanakimbizwa na manyoka, wanakimbizwa na nyati, wanakimbizwa na matembo, kwa sababu hawana Yesu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu.
Nasoma Yohana 14:17.
Yohana 14:27.
Amani nawaachieni,
Yesu anasema amani na waachieni.
Amani yangu nawapa,
Yesu anasema amani yangu nawapa ninyi leo mliokosa amani.
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Yesu akasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Sikiliza nikwambie jambo moja. Yesu anatuambia hivi leo, amani yangu nawapa ninyi. Yesu amewapa amani yake. Yesu amewapa amani yake. Akasema amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya wanadamu ni ya leo tu. Amani ya binadamu ni ya wiki moja. Ukienda kwa mganga wa kienyeji atakupa amani ya wiki moja. Hiyo wiki ikishapita unaanza kusumbuka tena. Ukienda kwa mjomba kutafuta mbuzi moja atakupa hiyo mbuzi. Ukimaliza hiyo mbuzi amani inapotea tena. Ukienda kwa wazazi wako kutafuta chakula cha watoto utapewa chakula cha wiki moja. Hiyo chakula ikiisha amani inapotea. Lakini Yesu leo anasema amani yangu nawapa ninyi, na amani yangu si kama ya wanadamu. Amani ya Yesu ni ya kudumu. Mtu akipata amani ya Yesu atakuwa na amani ya milele, atakuwa na amani duniani na hata kule mbinguni. Ukipata amani ya Yesu, umepata kila kitu. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Rikasanda rapasaka ewarizia mererani sikia, ewarizia mererani sikia, ewangala mererani sikia. Natangaza amani ya Bwana, natangaza amani ya Bwana, natangaza amani ya Bwana. Hapana mchawi awezaye kuzuia, hapana mganga awezaye kuzuia, hapana mwanadamu awezaye kuzuia, maana Mungu amekusudia kuleta amani kwa watu wake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, Yesu anasema amani yangu nawapa ninyi. Uko hapa umejeruhiwa sana na dunia hii, umekuwa na majeraha nyingi sana kwa sababu ya dunia hii. Walio na ndoa hawana amani na ndoa, walio na watoto hawana amani na watoto wao, pamoja na kuwa wamekuwa na watoto, hakuna amani ndani ya nyumba, hakuna amani ndani ya nyumba, kukarushana kila saa, amani imepotea. Lakini Yesu anasema leo, amani yangu nawapa ninyi. Leo Yesu anawapa amani yake. Amesema amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Yesu amekuja kuleta amani. Yesu amekuja kuleta amani ndani ya familia. Yesu amekuja kuleta amani kwenye anga la Mererani. Yesu amekuja kuleta amani kwenye ardhi ya Mererani. Yesu amekuja kuleta amani ndani ya majirani. Oh, anasema amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Anasema amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Yesu ni amani ya kudumu. Nani anasema mimi leo nitampokea Yesu anipe amani ya kudumu? Rikasanda raposha karamasaka risindrimakoroposhekeritaka raposhekerika raposika rakarapasekerikakaka riposekeripopopopo raposokoripa ripeshekeripashaka raposika rapapapapapa. Amani, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana. Haraka rapa rapa ripa pa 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 pa. Napasua anga la kichawi inayezuia amani ya watu hawa, napasua, napasua, ila riziki pasuke kwa ajili yao. Karapa pa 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 ipepepepeperipo raposaka raposaka ramakoro. Sikiliza, ukienda kwa wazazi kwa sababu umekosa chakula, ukiwa na njaa unakosa amani. Lakini ukienda kwa wazazi kutafuta chakula, unapata amani ya siku mbili, amani inapotea tena.
Haleluya. Ukienda kwa mganga kutafuta msaada, utapata msaada wa siku 5. Ile msaada ya mganga itaisha, unabaki kuhuzunika. Lakini ukimpata Yesu, sikiliza anasemaje. Yesu anasema amani yangu nawapa ninyi. Anasema amani yangu nawapa ninyi, na amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake amani ya Yesu ni amani ya kudumu. Amani ya Yesu ni amani ya kudumu. Utakuwa na amani kwenye ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Utakuwa na amani kwenye ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Ukipata Yesu umepata kila kitu. Haleluya. Haleluya. Nasikia Mungu wa ajabu sana. Nasikia nguvu za Mungu sio ya kawaida. Nasikia Bwana wa amani anaingia ndani ya maisha yako. Nasikia Bwana wa amani anaingia ndani ya maisha yako. Popote ulipo, amani ya Bwana inaingia kwenye maisha yako. Popote ulipo, amani ya Bwana inaingia kwenye maisha yako. Ninatuma amani ya Bwana kwenye familia yako. Ninatuma amani ya Bwana kwenye nyumba yako. Ninatuma amani ya Bwana kwenye biashara yako. Natuma amani ya Bwana kwenye kazi yako. Natuma amani ya Bwana kwa jina la Yesu. Natuma amani ya